Tazama jinsi Zari anavyofurahia makuzi ya mtoto wake, yani namaanisha yeye kama mzazi, yeye kama mama anafurahia kumwona mtoto wake akiendelea kukua, na si kukua kiumri tu, bali kuna vitu vile ambavyo amekuwa akivifanya vinamweka mamake katika sehemu ajue kabisa kwamba amekuza. Hata leo hii nikiondoka, hata kama nikiwa sina house girl, mtoto anaweza akawajibika, akawapikia kaka zake, akafanya mambo yote ambayo yanamhusu mwanamke ama mtoto wa kike kwenye nyumba. Watu wengi sana walikuwa na mashaka juu ya kipaji cha Zari, cha Tiffah kuhusiana na kupika, kwa sababu kumekuwa na muda mrefu kweli hatujamuona maeneo ya jikoni kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi amejikita zaidi kwenye kucheza, amejikita zaidi kwenye kuimba, yani vitu kama hivyo TikTok nini. Ndio maana watu wengi sana kuna kipindi cha kati walikuwa wanasema wewe Zari unaenda kumharibu mtoto. Bora awali vitu ambavyo alikuwa anavionyesha inaonyesha kabisa kwamba ulikuwa unamlea katika maadili mazuri, unamfundisha mtoto wa kike jiko, akikaa jikoni anatakiwa afanye hiki hiki na hiki, na hata baba yake Diamond Platnumz alikuwa anafurahishwa. Kuna kipindi mpaka alimpelekea zawadi ya jiko lile, yaani kwamba ajue alichezee hilo mpaka akitoka hapo ajue kweli kweli kupika. Lakini baadaye tukamwona Tiffah anaona kama ile jiko tu la bosi, ni bora hata nitumie jiko la nyumbani kabisa ili lenyewe lenyewe, nikiungua basi najua ndo nimejua. Tukamwona mtoto huyo mara anapika chapati, mara anapika vitumbua, mara anapika nini, hata kama afikii mezani pale ni mbali, ni parefu, anachukua kiti, anasimamia, anafanya kila kitu. Lakini kwa kweli ni muda mrefu hatujaweza kushuhudia iko kitu, mpaka watu wakawa na wasiwasi juu ya Zari kwamba huenda atamharibu mtoto, kwa sababu sasa hivi mtoto anachojua ni kucheza tu. Tena anataka aonekane kama mastaa kabisa, akivaa shati ambalo linafunika hadi kiuno hadi kitovu, analipandisha juu, analifunga yani kama Zuchu. Wengine wakawa wanasema yani huyu mtoto sasa hivi anataka awe tu kama mama yake mdogo Zuchura, kwa sababu anamuona pengine na anatamani kuviiga vile vitu, kwa sababu anajua ili niwe msanii, ili niwe dansa, ili niwe mwimbaji, inabidi nijitoe ufahamu kidogo hata kwa habari ya mavazi. Habari njema ni kwamba Tiffah si kwamba amesahau jiko ama amechukia kupenda, anapenda. Lakini kikubwa, ama amechukia kupika, ni anapenda mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho hapa kimemfurahisha zaidi huyu Zari ni ambavyo amemkuta huyu mtoto jikoni akitengeneza vitu ambavyo hata yeye binafsi hakuwahi kumfundisha. Can you imagine? Kwa mzazi yoyote yule lazima afurahishwe na mtoto wake akiona kwamba amejiongeza katika jambo fulani. Sijakwambia uwashe jiko ama uanze kupika, narudi nakuta umeshaanza kuwajibika. Kisa tu mama, mimi nimechelewa. Wewe ni mtoto wa kike, unajua kabisa hapa niwashe jiko, hata kama akinikuta na kata viungo ataendelea kupika. Ndio vitu ambavyo vinafurahisha zaidi mzazi. Sijakwambia uchote maji, lakini maji yametoka, unawajibika kuyachota kwa sababu ndani maji hamna, sio mpaka mama aseme. Kwa kuna namna fulani mzazi anakuwa anafarijika kuona kwamba da, kumbe mtoto wangu ni ana akili. Yes, najivunia kuwa naye. Sio kila kitu mpaka wewe fanya hiki fanya hiki, jamani, hamna hata kujiongeza. Kwa Tiffah katika umri wake huu wa miaka 7 na vitu vingi sana ambavyo anavifahamu yeye kama yeye. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo anavielewa kwa haraka zaidi, licha ya kwamba kuna vingine alifundishwa, lakini hii video hapa inaonyesha namna ambavyo huyo Tiffah akipika kitu ambacho hata Zari mwenyewe ameshangaa, anauliza who taught you? Yaani nani amekufundisha? Who taught you? Nani amekufundisha iko kitu? Tiffah anajibu kwamba no, yani hamna mtu aliyemfundisha, yani no one, hakuna mtu aliyemfundisha, nobody, I do it myself. Yani yeye mwenyewe kwamba amejua kabisa nikiweka hiki kitu, nikichanganya na hiki, nikifunika hivi, nikiweka pale, nikioka, kinatokea kitu hiki. Na si mtu ambaye anatumia smartphone kuona kwamba anaingia kule YouTube kusearch pishi hili linaendaje. Hapana, ni mtu ambaye bado hajaanza kumanage simu, lakini anajiongeza. Kama hapo pishi ambalo amekuwa akilipika Tiffah, ambalo mama yake amemkuta na amefurahishwa nalo, na mama yake kujivunia akasema my baby girl is so grown up. Ni hii kitu hapa, unafahamu namna ya kutengeneza mikate, kuioka. Yani tayari mikate imeshakamilika, sema tu umezoea wengine wanawekaga na mayai, wengine wanaweka sijui na nyanya, wengine wanaweka na sausage pale. Lakini yeye alichokifanya, kuna vitu ambavyo ameviweka weka pale, sijui ni vitu gani hivi, alafu akabandika na mkate mwingine juu. Alivyobandika hivyo akaweka kwenye ile oven ya kuokea ile, akawa na mama yake akawa anamuuliza sasa which step hapo inayofuata, Akawa anasema tunawasha socket hapa, tunaweka ili mradi kitu chetu kiweze kushika moto na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mtu ambaye amejiongeza kufanya hiko kitu. Sio kwamba tayari alishafanya anajua kitatokea ladha gani, sema tu mwenyewe yuko bize jikoni pale anafanya hiko cha kukifanya. Kwa hiyo mama yake amemuuliza umefundishwa na nani? Anasema mimi sijafundishwa na mtu, yani nobody. Zari akasema msichana wangu, binti wangu amekuwa sasa. Kwa kwake yeye ameshangaa kuona kwamba si kila kitu mpaka nimfundishe binti yangu. Kuna mengine ambayo yeye mwenyewe anajiongeza kuyafanya, na ni kweli ukiangalia kitu anachokifanya sio kwamba anazingua, anapita mule mule, yani ni kitu ambacho hakuna mzazi asiyekifurahia, hakuna mzazi asiyefarijika. Sasa kwa wale ambao wamekuwa mnafikiria pengine sasa hivi Zari amemtoa mtoto kwenye maadili ya upishi, yani vile ambavyo alikuwa anamfundisha awali havipo, sasa hivi amemuingiza kwenye burudani, anataka base kwenye mziki. Maana kuna wengine wakasema jamani, mbona watoto hatujawahi kuona hata wakifanya homework, labda mtu inspire na sisi kwamba mwasimamie wazazi, mwasimamie watoto kufanya homework. Mnatufundisha tu mambo ya TikTok. Sisi sasa nyinyi kama vioo vya jamii, sisi tunaiga nini? Kwa maana sisi watoto wetu wakirudi shule tuanze kucheza nao, kurekodi nao TikTok kama ni vipi? Na vile kupika tu anasema siku hizi tumuone kabisa Tiffah akipika. Wewe mama unampeleka wapi mtoto? Ona mavazi anavaa vipensi bla bla kibao huko mtandaoni. Kumbe si kwamba aliacha. Unajua siku zote kitu kikiwa moyoni, yani kipo tu, haijalishi unapita katika mazingira gani, lakini ukipata muda basi unakifanya na maisha mengine yanaendelea. Kwa Tiffah bado anapenda kupika na anajua huyu mtoto baadaye anaweza akawa chef cooker huyo. Yaani anajua hata kama hajafundishwa. Vingine tulikuwa tunaona Zari anamfundisha pale jikoni, lakini hii Zari amemkuta anafanya mwenyewe na anamuuliza anasema kuna mtu ambaye amenifundisha. Kwa hiyo hii ni ishara njema ama ni dalili njema ya yeye kuwa msichana ambaye ana vitu vingi, ama kuwa binti ama mtoto ambaye ana vitu vingi sana anavijua kwa wakati mmoja na katika umri wa udogo wake huu. Maana wengine kufanya hivyo vitu jamani, hata tu kutumia oven ni kipengele. Jamani, kutengeneza tu chapati, koroga ule uji mpaka ukamilike. Bana, kwa viasi kiasi kile kile, ukizingatia kila kitu kipo kwa usawa, ni kipengele. Kuna wengine mpaka leo hii hawajui, lakini Tiffah kuna vitu vingi sana ambavyo anavijua. Kwa mama yake, licha ya kuwalea hawa watoto kiburudani, kimtandao, lakini kuna vitu ambavyo yeye kama mama anapaswa kuwafundisha. Anajua kabisa nikiwatengeneza mazingira haya ama nikiwatengenezea hivi huko baadaye, basi itakuwa ni vizuri. Haijalishi wanaishi katika familia za kitajiri kwamba ma house girl wapo kila kona, ma house boy wapo, wanaja kukaa jikoni, lakini kuna maisha baada ya hapo. Fahamu hapo ni kwa mama. Baadaye atakuwa kwake huyo, ataolewa huyo, ataoa mwingine, nila ni yule. Watawajibikaje kwenye familia zao huko? Ama ndo baadaye tena, oh, Zari alikuwa anamlea mtoto vibaya, tulimwambia. Kwa Zari anajaribu kupita huko huko, yani kwamba kuhakikisha kwamba anawapika vizuri watoto wake. Ukiachana na ustaa, hakuna star yoyote ambaye eti atakucheka ama hakuna mtu atakaye kucheka eti wewe mtoto wa star umekaa jikoni unapika. Ndio maana siku ile watu walikuwa wanamsema sana yule Abby Chams hawezi kusonga ugali. Na siku ile akataja vitu gani ambavyo vinaunda ugali, akataja ingredients kama chumvi, Blue Band. Watu wengine wakawa wanacheka chumvi tena, wengine wakasema Blue Band ni sawa, huwa inatumika na baadhi ya watu, lakini hapo kwenye chumvi tuache kidogo. Kwa ni dhahiri kabisa ni kweli hakuwa anaweza kupika ugali, na ni umri mkubwa kweli kweli, of course miaka 19 sijui 18. Kwa ni vitu ambavyo yeye Zari hataki vitokee kwenye familia yake. Anyway, wewe uko nyumbani unamleaje mtoto wako mwenye umri chini ya miaka 10, pengine 12, mingapi ama 5? Je, unasubiri mpaka aweze kuwa mkubwa, yani kwa maana ile kupevuka ndo aanze kumfundisha hizi kazi za jikoni, ama katika umri huo ambao yuko nao yeye chini ya miaka 10 tayari umeshamuelekeza baadhi ya kazi ambazo anapaswa kuzifanya? Hata kama ninyi ni matajiri kiasi gani, mna mahouse girl, mna mahouse boy, mtoto wako unamlea vipi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.